Yaani haina kuuliza, haina kupepesa. Yaani ukishamuona mnyama afu ukiulizwa mkia wake uko wapi wakati unaonekana, hiyo tena unatafuta nongwa. Kwa sisi Waswahili tunasema kwamba shughuli yetu tulikuwa tumeiandaa inaendelea kutimia. Azamu amesema kwamba mimi bwana sijapata usuna. Sasa sisi watu tumetokea huku mitaa ya pwani huwa tunapenda sana kwenye misitu, ndio tunaenda kufanya majambo yetu, lakini kwa bahati mbaya wao wamesema hapa Dar es Salaam hakuna msitu, tupelekwe nyumbani kilikozikwa kitovu chetu Zanzibar. Tukaona haina shida, Ngariba haogopi sehemu, kokote utakapomfikisha Ngariba atalianzisha. Wametupeleka Amani, tumewaonyesha jana, tumewatairi safi kabisa, wametulia, hawana shida. Na alikaa nani, Hashim Ibwe alivaa msuli, na leo sasa tulimletea msuli, nadhani mliona, tukamkabidhi msuli wake, tukamuuliza baba wa mpira Tanzania ni nani? Anaonesha kichwa, kichwa ni Simba. Sawa, hiyo fati TFF, lakini yote imezaliwa kwa ajili ya Simba, sababu sisi tumeanzishwa kabla hicho chama chao cha soka bado. Kwa hiyo sisi ndio baba wa mpira Tanzania.
Watu wanasema kuwa mwamuzi ndio kaamua mechi.
Mwamuzi ndio mwamuaji mechi, hakuna mtu mwingine. Sijawahi kama kuona kama mtu anatoka nyumbani anaweza kuja kuamua mchezo. Yule anapewa majukumu yake pale ndio yule kaamua mchezo. Sawa, yuko yeye, yuko na bendera yake, yuko na kamisa wake, na ndio aliamua mchezo wa siku ya jana. Sasa nani mwingine atakuwa amua ule mchezo? Mimi binafsi nimwambie tu Hashim Ibwe, unapocheza na Simba lazima uiheshimu. Na niliona jana waliheshimu Simba. Hakuna timu ambayo imecheza bila nidhamu na Simba. Hata wale Al Tripoli waliheshimu Simba, hawakucheza mpira ambao wamecheza kwao. Wamekuja kwa nidhamu na tumewafunga kwa nidhamu. Na nawashukuru Azam, wamecheza kwa nidhamu jana wakiwa nyumbani kwao, tumewapa suna vizuri bila maumivu. Yaani kama wamechomwa sindano za ganzi. Wakati tumetumia katili, yani kavu kavu, hamna sindano. Ndio maana leo hapa tumemkabidhi msuli wake na tumemuuliza baadhi ya maswali, akasema una utani na nyinyi sasa hivi? Nikamuuliza, je, ukituuliza hilo swali tukuulize wewe? Maana katuuliza kabla tujamkabidhi yule msuli. Simba sasa hivi mna utani na sisi? Tukuulize wewe ulovaa msuli, maana si una utani wa Simba? Simba si una asili ya Kiarabu, na ndio maana alivyovalia msuli. Nadhani msuli wake jana ulimdondoka, ndio maana leo tukamkabidhi msuli mpya. Tena msuli wa Simba mwekundu tumemkabidhi hapa, kaondoka nao.
Ateba kila mechi ana score.
Ateba mimi nimempa jina. Ateba yule ni Haaland wa Tanzania. Kuna Haaland wa Uingereza, lakini tuna Haaland wa Tanzania. Na yule atafunga kila mechi. Yoyote atakayeweka atafunga. Labda wakitaka yule asifunge, wamrudishe yule mtoto Abdulaziz Makame, maana ndo alizoea kuwaumiza wachezaji wetu. Alimuumiza Kapombe akiwa na Mungu yule nani Abdulaziz Makame, akaja akamuumiza General Moses Phiri, tukamkosa na mpaka sasa hivi amerudi kwao Zambia kwa sababu yake. Na huyu ikiwezekana wamchukue kule Zanzibar yule mtoto, wamlete kwenye timu zao, wamsajili muda huu, ikiwezekana aje kumuondoa huyu mtu. Lakini huyu Haaland kila mechi ataenda kambani, na nina uhakika mechi zinazokuja anaenda kupiga hat-trick, na inawezekana kama inawezekana kumpa mipira miwili ama mitatu anaweza akaichukua. Kama Azam wako bora, unaona goli lile, hata upewe wewe hapo mwandishi wa habari, chukue mpira ule ushike na mikono, alafu wazunguke wale mabeki wao wanne, uende ukarushe ufunge na ufunge. Lakini ule mwamba unaona amechukua metani na amefunga mbele ya watu wanne, anaonyesha kwamba ana uwezo wa kufunga kokote.
Timu yetu ya Simba Sports Club jana kama tulivyoona waliweza kupata matokeo mazuri kule visiwani Zanzibar, na mimi niliwaambia nikasema Simba isipoifunga Azam mimi sitaoga wiki mbili, lakini alhamdulillah wameweza kupata matokeo mazuri tu, na kwa kweli kama unavyoona mashabiki walikuwa wakubwa. Sisi Simba hii kwa kweli tusivunjike moyo. Simba hii kwa kweli hakuna kulala mpaka kieleweke. Naona kama unavyoona, nashukuru sana mashabiki wa Simba wameweza kujitokeza vizuri. Tumeweza kuwaona wachezaji wetu ambao jana kwa kweli tumewapongeza hata kwa kuwapigia makofi, hata kwa vigeregere, kwa sababu wao kocha anasema yani yeye kila siku ni fainali. Tumemwona Ateba ambaye jana aliweza kufunga goli, tukamwona Barua ambaye ne jana amefanya vizuri. Sasa hapa cha msingi hapa ni kuambia mashabiki wa Simba, kuelekea mchezo wetu wa siku ya Jumapili ambako tunaenda kucheza na Dodoma Jiji, na kuambia pale atoki mtu, kwa sababu Azam niliwaambia akasema yani nyinyi watoto wa bichi. Naona Azam watoto wa bichi, na kweli ni bora hata wangelitupeleka pale Chamanzi, lakini nilipeleka Chamanzi akasema hawa watu tuwapeleke Zanzibar, tukasema sawa. Oh, mara tuna Faisal Toto haya, lakini jana tumeona ubaya ubwela kama kawaida, tumetoka na pointi zetu tatu. Maana sasa tunawaendea wale mazabibu, yani wale kama TFF ingekuwa inajua wangetupa pointi zetu mapema, kwa sababu wale kama Simba kama Azam tuliweza kuanua sawa sawa na mtu umefua nguo ukachelewa kuzianua, ukazianua usiku, kwa sababu zile nguo ni za kwako. Uzianue mchana, uzianue usiku, nguo ni za kwako. Kwa hiyo sasa wale tumewaanua usiku, tumeweza kupata matokeo mazuri. Sasa Dodoma Jiji au na kuesha mtazamaji, au tunawaanua mchana kweupe tunaanua mchana kweupe. Naomba mashabiki wa Simba tujitokeze kwenye huo uwanja ambako nadhani utakuwa ni uwanja wa Jamhuri ambao unapatikana Jiji la Dodoma. Kwa naomba mashabiki wa Simba tujitokeze kwa sana, tumpongeze sana semaji letu. Yani ile vibe la Jumapili kwa Mkapa ndio hilo hilo tulikuwa nalo kule kule Zanzibar, ndio hilo hilo vibe naomba tuende nalo Dodoma, ambako mnyama lazima atapata pointi 3. Lakini Dodoma Jiji sio timu ya kubeza, lakini tutacheza kwa jasho na damu, tutacheza kwa udi na uvumba, tutacheza kwa hali na mali. Tekniki zote ambazo anazo kocha wetu tutahakikisha anazitumia. Ninachowaomba wakazi wa Dodoma ambao ni mashabiki wa Simba Sports Club, wakazi wa Dodoma ambao ni mashabiki wa Simba, na waomba siku hiyo kuanzia asubuhi saa 1 anza kuingia kwenye uwanja wa Jamhuri, na utakapoingia usikae kwenye viti. Timu ya hamasa, naamini timu ya hamasa kutoka Dar tutatoka tutaenda Dodoma, lakini ninakuwa naomba timu ya hamasa ya mkoa wa Dodoma, naomba hamasa zianze kutoka mkoa wa Dodoma na sehemu zingine, wilaya zingine, Bahi, Manyoni, wapi, Kateshi, naamini hamasa zipo. Na naomba na hamasa ziendelee kwa ajili ya mchezo wetu dhidi ya Dodoma Jiji. Mimi kama Kipepeo niliwaambia, nikaambia kwamba jamani, Simba hii sio Simba ya miaka hiyo. Simba hii sio Simba ya miaka ya zamani. Simba hii imefufuka, na kama ilivyofufuka na sisi tufufuke nayo, kama inavyopendeza na sisi tupendeze nayo. Mimi naamini Jumapili matokeo yatakuwa mazuri. Leo tumemwona